Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea taarifa ambayo tumeiandaa kwa umma kupitia kwenu. Tunayo matukio lakini taarifa mbalimbali ambazo nitatoa kwenu. La kwanza ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linaendelea kuwashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kuhujumu kampuni ya mawasiliano ya TTCL. Watuhumiwa hao ni kama wafuatao. Kuna Kevin Siame mwenye umri wa miaka 25, yeye ni mkazi wa Tabata Segerea. Ni mfanya kazi wa TTCL kitengo cha huduma kwa wateja. Na wa pili ni Lilian Hosea mwenye umri wa miaka 36, yeye ni mkazi wa Mbezi Beach, naye ni mhasibu wa TTCL. Ni kwamba mnamo tarehe 12 Julai 2018 Jeshi la Polisi Kanda Maalum lilipata taarifa kutoka kwa afisa upelelezi wa kampuni ya mawasiliano ya TTCL kuwa kuna wafanyakazi wa shirika hilo wanajihusisha na udukuzi wa data za kampuni ya TTCL kutoka taasisi za serikali zinazotumia mtandao huo, na taasisi hizo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, NSSF, TASAF, NHC na TRA. Taasisi hizo zilikuwa zikinunua data kutoka kampuni ya mawasiliano tajwa kwa ajili ya matumizi ya kila siku, lakini watumiwa hao wamekuwa wakiiba data hizo na kuwauzia watumiaji binafsi kwa manufaa yao binafsi, na hivyo kuwasababishia shirika hasara ya fedha kiasi cha Tanzania shilingi milioni 46, kiasi cha Tanzania shilingi milioni 46. Watuhumiwa hao baada ya kukamatwa wamehojiwa na kukiri kushirikiana na baadhi ya mawakala wa TTCL kuuza data hizo kinyume cha sheria na kusababisha hasara hiyo. Taratibu zinafanyika ili watuhumiwa hao waweze kufikishwa mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Tukio la pili ni polisi kanda maalum inaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi juu ya uwepo wa matapeli wanaoendelea kutapeli wananchi kupitia mitandao. Hivi karibuni limetokea wimbi la matapeli na wezi wanaotumia mtandao wa simu za mkononi kwa kutoa ujumbe kwa njia ya meseji zinazoonyeshwa kwamba wanaotumiwa wamejishindia pesa katika draw ya bahati nasibu, na ili waweze kupata zawadi hizo wamekuwa wanatakiwa kutuma pesa kianzio kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kupata au kutumiwa pesa hizo. Ujumbe huu ambao umezoeleka unaanza kwa neno hongera, namba yako imechaguliwa katika draw ya T-shilingi milioni 10 katika draw ya Jumatano, jenga na Biko. Ili uweze kutangazwa mshindi, unatakiwa ulipie upfront fee au ada ya utangulizi ambayo ni bima ya ushindi wako asilimia 0.53 ambayo ni sawa na pesa ya Kitanzania 53,000.
Na wamekuwa wanatoa mara nyingi lipa kupitia namba 0653 617 759. Kisha utapigiwa simu. Ukishapigiwa simu basi utafanyiwa malipo, lakini condition wanaoiweka ni kwamba uanze kutuma hizo pesa shilingi 53,000. Wapo wengi waliotapeliwa na kesi zimefunguliwa maeneo mbalimbali kupitia mitandao hii. Niendelee kuwaasa na kuwasihi Watanzania wasiwe wepesi wa kudanganyika kiasi hiki. Bahati nzuri sana Biko wameendelea na wao kuhamasisha wananchi namna ya kujiepusha na matapeli hao, lakini kwa kuwa mimi ndo naendelea kupeleleza kesi ambazo zinaripotiwa kwenye vituo vya polisi, nimeona ni vema niwaambie wananchi wasiwe wepesi. Kama umeshinda, anayetakiwa kukupa hela hana sababu ya kutaka hela yako tena umpe yeye alafu ndio akupatie hela. Ni matapeli hao, na wanafanya hivyo kwa lengo la kujipatia pesa kinyume cha sheria. Pia kuna matapeli wengine ambao hutuma meseji wakijifanya wamekosea kutuma pesa, na meseji hiyo husomeka: pesa niliyotuma kwako imekuja kimakosa, tafadhali nirudishie pesa hiyo kwa kutumia namba. Anakupatia namba, na mara nyingi wanatumia namba 0743 800 383 522. Lakini ukishafanya kosa ya kurudisha hela, mara nyingi wanatuma kati ya 50 mpaka 150,000. Ukisha thubutu kumrudishia pesa, ujue pin namba yako iko wazi. Anachofanya sasa ni kukomandi akiba yako yote ambayo iko kwenye akaunti ina flow kuingia kwenye namba ya kwake, na pesa zako mwishoni unakuja kukuta zote zimeibiwa. Kwa hiyo ni waase wa Tanzania wanaonisikiliza na kupitia kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba kama itatokea mtu amekutumia kimakosa, pesa ikaingia kwenye akaunti yako, wewe mtake, kama uko mtandao wa Voda, mtake aende kwa wahudumu wa Vodacom. Wao wana uwezo wa kuzuia na baadaye wanaitransfer kutoka kwenye akaunti yake ya kwako wanamrudishia. Hiyo ni njia salama ya kufanya hivi. Kwa hiyo wajiepushe watu kurudisha hela kienyeji. Maana yake wanakomandi hela zote zilizoko kwenye akaunti kwenda kwenye akaunti ya wahalifu hao.